Another interesting story imehappen hapa Kenya ni President Ruto sends Raila to South Sudan amid crisis after VP Riek Machar's arrest. Unajua Riek Machar alikuwa arrested? Yes. So Riek Machar, unachekiaje hiyo story? Like,
Well, for Sudan, that's ni order of the day. Ushaisikia sijui president wa Sudan ameenda country gani for a 3-day visit?
Sijasikiaga.
Ah, you get
If you leave the country, you leave the presidency, yeah?
ikiwa unarudi, then your plane is diverted to another country. Unashangaa kunaendaje cho. So for Sudan, for South Sudan, I'm not surprised. Like, it's a country that has known war for quite a long time. Mpaka kuna, I think tulikuwa na bongana na nani tulikuwa tumeinvite hapa ni Majok.
Yes.
Ni Majok Deng, eh? Kuna time tulikuwa tumemuinvite live hapa.
The oh, Majok Deng.
Yeah.
Yes.
Alikuwa anasema sasa wao hawajui nini, hao wako tu sawa cause walikuja maybe pale ni Kavajeje, tunasema Kavajeje Kakuma, maybe wakiwa watoi, so maybe they knew wamekam juu ya war wakisikia, but their parents don't know anything else. Nacheki, so unapata even wale watu wameingia kwa power wana feel like kwa nini nyinyi mko kwa power and not us? Nacheki, na tena I think ni Waafrika, I think this is an African thing that ile tribe yenye iko power yukejeli yenye haiko.
Yes.
Nacheki, like, oh, sijui nini nyinyi, sijui nini nyinyi, sijui nini. So kusikia nani amekuwa arrested, it's only that maybe, yeah, he's the threat to power. Nacheki, for Raila kwenda huko, si lazima atafutiwe saa something to do.
Yes. And ni interesting hii country waga nini? Waga ni country interesting sana because the news ilikuwa inasema former Prime Minister Raila Odinga has been tapped by William Ruto, President William Ruto, as Kenya's special envoy following the arrest of the first vice president and opposition leader Riek Machar and his wife Angelina Teny, who's also the country's interior minister. Sikia, yaani vice president na wife wake wako kwa cabinet.
And
Yeah, he's expected to depart the first thing on Friday as part of efforts to avert another civil war. News of the arrest of Riek Machar, the leader of Sudan People's Liberation Movement in opposition, SPLM, EO, on Wednesday was met with an immediate and resounding response from the international community as it moves to forestall another civil war. So, kama uko SS South Sudan jo, tuambie jo, tuambie tubaki tumejua kunaendaje, si ndio? Yeah, so tubaki tumejua like kaka amenuka huko Majok Deng jo, Majok oga mtu wetu wa nguvu jo, unatuwatch, tuambie kanaendaje na is it going to lead to what is it called, like mmejam mkaamua kaende kaende ama what have you decided?
Yeah, Joe.
Yeah, but pia na feel weka Raila, would you go there? 'Cause mi siwezi enda jo hizi raia,
How you guys fuck that you guy? Me, I'm trying to enjoy my handshake, man.
'cause no, 'cause if it's unajua nesa tedisho huko kusawa sasa hizi ajali juu ya Kenya.
What's wrong with that guy? Huh? Yeah, Joe. Unasikia arrest jamaa one of their own na bibi yake. Pia bibi yake ako korokoroni. Eh? Alafu unaenda nini? I don't think this is the best time for
Hizi mosquito zina impunity. Unachiki tukifanya hivi tunazigonga hivi mpaka zina dedi. That's how much impunity ziko nayo mpaka hata haziogopi mkono. Unajua hivyo? Nika hii Friday live, oh, ile mlango iko open?
Azi. Azi.
Haiko open, si ndio?
Azi. Nashindwa zinatoka wapi?
Yeah.
But you come around it time.
Tunashindwa jo. Yeah, tunashindwa kunaendaje jo. But yeah, me
So nani, I don't, that's uncalled for. Hii raia inafaa, I think job ya Raila saa hii ni kufungua, ni kwa kampani tu nini Ruto, zile projects atakuwa anafungua.
Yes.
Ama friendly places. You get hata Congo asikanyange jo. Mi nikiwa Raila siwezi kanyanga Congo.
Yes.
Kama mna fight me, I'm done fighting you guys. When I'm 80. Yeah, I'm 80.
Oh, alafu
Sudan SS ilikuwa Republic 2005 ama?
Alafu unajua sute hizi raya for granted. Che yule Salva Kiir jo ni mrefu jo compare to Raila. Kuzumsa ashafika huko. Like awasanizaangalia picha online jo, Salva Kiir ni mrefu jo. Alafu umecheki Raila ni ana smile, huyu msee amekunja sura jo, hataki hizi story. Umecheki like wanashinda ufala amekaa mkudu nini hapa jo, rudi kwenyu jo, si nataka kupigana. Sasa ndio bayaga zile raya zinakuwaga ma warrior. Najua hivyo. Gishit yetu ni like tukipita hapo ni ile design ya unakumbuka ile ngoma ya nani 50 Cent ya Ja Rule, "I smell pussy, is that Ja Rule? I smell," the same shit. Wakiona Wakenya wanachukua gasini mafala kwa zile raya zimezoea war, unajua like so I nini hii story ya mimi siwezi nini 'cause nachiki Innocent Geteri anasema the way security protocols work, Rao bado ako safe. Ah, nah, not to me, no. I can't go to another country and just be like, you know what, z mi ni mwoga.
You get hata mwenye anakutuma. I can't trust my fellow African leader.
Yeah.
Ati tuseme sisi we do reporting, eh? Alafu unasikia kamenuka. Nakwambia ni aje we mwafu kimbia SS. Tutadu live niambie vile kanaenda ukiwa huko.
Nakwambia jo, hell to the no, no, no. Yeah.
Ati wacha tu crossover tusikie mwafu anasemaje. Ati tumemtumia link.
Yeah, it's
Like, nah. Tena on an African level, there's no honor amongst thieves.
some bullshit. Yeah.
You guys maybe inaweza kuwa pia, let me not talk about that.
Inaweza kuwa sema tu.
You guys inaweza kuwa ni wase wanapangiwa last trips, you guys. Ni elimination. No, yuko kitumwa hapo, then utumwe nini? Next utumwe Congo. After that utumwe Sudan, now the real Sudan.
Yeah. Alafu unajua pia
But you did so well. You did so well in South Sudan and Congo and Goma.
yeah, now go to these other places.
Tukaona inagomanyi. Ati try Sudan.
Shit. Yeah.
You get unajua huyu msichana ni ya poa.
'Cause mi kuna vitu zingine zile siwezi nini. But all the best kwake, but it's very sad because tushabongaga na kina Majok Deng and they looked so najua na optimistic about their country, eh? Inaweza kuwa very sad if South Sudan was to go down again, imerudi back to civil war, 'cause kitu nani udhijua story yote, South Sudan has enough for everyone. Najua their population is very small.
Yeah.
They just need mushindagwa vile hizi vitu sufanyaga zinaitangwa nini zile za benchmarking. Wanafaa tu kwenda nini hii place ya maemiratis na wafundishane, so ikuwe the Nuer, the Dinkas and the sijui what, everyone ends up with a kingdom.
Yeah.
Wafikirie juu ya how to distribute wealth amongst themselves, sindio? Nyi mtakuwa so ni little nation, alafu inakuwa the United States of South Sudan, USSS, unajua kitu kama hiyo, and just build something. But if you keep fighting, no one is going to get anything.
Yeah.
Yes, so kuna hiyo pumbavu.